Ya yote, sote tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufikia mwaka huu 2019 baada ya kumaliza vizuri mwaka 2018, na tuendelee kumshukuru pia kwa kutuwezesha kusafiri kutoka kote nchini kuja hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Jambo hili kwetu ni muhimu sana, na tuendelee kumuomba Mola aendelee kutupa afya njema, tuendelee kuwatumikia Watanzania. Lakini vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu mkuu ambao nimefahamishwa kwamba unafanyika kwa mara ya kwanza tangu kugatuliwa kwa huduma hizi kwenda katika mamlaka ya serikali za mitaa mwaka 2006. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa salamu zenu kutoka kwa kiongozi mkuu, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye niliwasiliana naye mchana huu nikimjulisha mwenendo wa Bunge, lakini nikampa ratiba ya kuja hapa kwenu. Amenituma nilete salamu zake kwenu, kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa rais wetu. Vile vile pokee salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye pia naye anawasalimia, pokeeni salamu zake. Viongozi wote hawa wawili kwa pamoja wameendelea pia kutakia heri ya mwaka mpya, lakini wameendelea kutakia majukumu mema na pia wanaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili mpate mafanikio makubwa. Kwa hiyo pokeeni salamu zao. Ndugu washiriki, natambua kwamba lengo la mkutano huu pamoja na mambo mengine ni kukumbushana maadili ya kazi, uwajibikaji na weledi katika kuhudumia wananchi wenye uhitaji. Aidha, lengo lingine ni kupeana mrejesho wa hali ya utekelezaji wa majukumu kwa ujumla na shughuli zote za ustawi wa jamii kwenye tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa na mwenendo mzima wa utoaji huduma kwenye maeneo tulipo. Kadhalika, tutumie fursa hii pia kufahamishana kuhusu mafanikio tuliyopata, changamoto tunazokabiliana nazo, pamoja na kushauriana hasa kuhusu mbinu za utatuzi wa changamoto zinazotukabili kwenye maeneo yetu tukiwa tunatoa huduma zetu kwa jamii inayotuzunguka. Na kwa kufanya hivyo, tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kupeana mwelekeo wa pamoja na utekelezaji wa mipango mbalimbali ya ustawi wa jamii kwa mwaka ujao wa fedha, mwaka 2019 mwaka 2020, ambao utaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Leo hii nimefurahi sana kukutana pia na wadau mbalimbali wanaosaidia, wanaoungana na serikali katika kutoa huduma za jamii, wakishirikiana na watendaji wetu serikalini ambao ni maafisa ustawi wa jamii ambao mko hapa leo. Na nimefurahishwa kwa hiyo kutokana na kazi zenu mzuri mnazozifanya. Lakini pia nilikuwa napita kwenye maeneo mbalimbali, na pia leo nimepata fursa ya kupita kwenye mabanda machache yaliyopo ambayo yameonyesha kazi mbalimbali zinazofanywa na wadau wa maendeleo kushirikiana na serikali katika kuboresha utendaji wa ustawi wa jamii. Hongera sana wadau wetu. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mama Zamani, mwakilishi mkazi hapa Tanzania kutoka UNICEF, ambaye kwa kweli kama serikali tumefurahishwa sana na utendaji wake wa kazi toka ameingia hapa nchini. Tumekutana naye kwenye maeneo mengi, tumepata taarifa za utendaji wake wa kazi na namna ambavyo UNICEF inashirikiana na serikali katika kuboresha kwenye sekta ya elimu, ustawi wa jamii na maendeleo mengine ambayo pia mama yetu anafanya kazi nzuri sana. We appreciate. We appreciate. Kwa ndugu washiriki, kama nilivyoeleza awali, malengo ya mkutano huu yanakwenda sambamba na kauli mbiu inayoeleza kwamba uadilifu, weledi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za ustawi wa jamii ngazi ya mamlaka serikali za mitaa ni nguzo katika kuelekea uchumi wa kati wa viwanda. Nawapongeza sana kwa kuanzisha utamaduni huu wa kukutana na watendaji wa sekta ya ustawi wa jamii. Hiki ni kiashiria kwamba kuna mabadiliko katika utendaji kwa kuzingatia kuwa mkutano huu haujawahi kufanyika toka mwaka 2006. Nawapongeza sana kwa maamuzi ya mkutano leo. Ndugu washiriki, pia mtakubaliana nami kuwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutekeleza dhamira ya kuiona Tanzania inakuwa nchi ya viwanda, na sisi sote ni washiriki katika mchakato huo, na mabadiliko kadhaa tumeanza kuyaona. Uwepo wa shughuli mbalimbali za kiuchumi zimeanza kujitokeza, na iko dalili mzuri kwamba katika kipindi cha miaka 5 tutapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu sote kwa pamoja. Ni imani yetu kwamba uchumi huu wa viwanda utachangia sana kukuza pato la taifa pamoja na kutoa ajira kwa wananchi wetu, hasa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, ambayo sasa nyie maafisa ustawi wa jamii mlioko kwenye halmashauri na mikoa mnafanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha magumu hatarishi wanayokabiliana nayo watoto wetu. Na leo nimeona ushahidi wa kijana wetu aliyekuja hapa mbele, aliyekuwa anauza ndimu akapata fedha, kumbe nyumbani nazo zilikuwa zinangojwa hizo hizo, lakini akaamua kuzila na nyingine zikapotea. Aliporudi nyumbani amepata shida kubwa sana, kipigo. Alipokimbia nyumbani kakutana na taasisi yetu, imempokea, imempeleka shule na sasa anafaulu kwa ufaulu wa juu, kwa ufaulu wa karibu. Kwa ni kazi kubwa mnayoifanya. Nataka niwahakikishie, serikali inatambua kazi kubwa mnayoifanya kwenye maeneo yenu. Serikali inaheshimu, inathamini mchango mnaotoa katika kuliokoa taifa hili, na serikali itaendelea kufanya kazi kwa karibu na nyie kuhakikisha kwamba mnapata mafanikio makubwa zaidi ya kusaidia kizazi hiki ambacho kinapotea. Kwa maana hiyo, serikali haitawaangusha kamwe. Ndugu washiriki, nimekuwa namsikiza vizuri mwenyekiti wenu, ameeleza mambo mengi, mafanikio, changamoto ambazo mnakabiliana nazo kwenye maeneo yenu. Nataka muendelee kujua tu kwamba dhamira ya serikali ya awamu ya 5 ni mzuri na tunaamini itafanikiwa kupitia nyie, na endapo ninyi wataalamu wa ustawi wa jamii mtatimiza wajibu wenu ipasavyo, tunaamini tutapata mafanikio makubwa sana. Miongoni mwa majukumu yenu makuu ni pamoja na kuhakikisha kuwa mnawatambua wale wote waliopo kwenye makundi maalum na wenye matatizo mbalimbali ya kijamii, na hivyo kuwaunganisha na huduma za kuimarisha ustawi wa makundi hayo kwa lengo la kuongeza ushiriki wao katika kukuza uchumi wa nchi hii. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, ustawi wa jamii ni taaluma, na taaluma hiyo ustawi wa jamii ndio imepewa dhamana na serikali kuwa mlinzi wa watoto, kumhudumia na kusimamia haki zake. Jukumu hili pia linahusisha watoto waliopo katika mazingira hatarishi na wanaoishi na kufanya kazi mitaani, lakini pia wako wazee, wanawake wasio na uwezo na watu wenye ulemavu. Ndugu maafisa ustawi wa jamii, hakikisheni kwamba haki za msingi za makundi hayo zinapatikana kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo katika kutoa huduma ya taaluma yenu. Ni matumaini yangu kuwa mkutano huu utajadili changamoto zinazoikabili sekta ya ustawi wa jamii, ikiwemo na zile ambazo zimezungumzwa hapa na mwenyekiti wenu, kwa lengo la kuibua maazimio ambayo katika umoja wenu mtayatekeleza kwa umakini na weledi mkubwa, na hatimaye kuimarisha ubora wa huduma za ustawi wa jamii hapa nchini. Na nitumie nafasi hii leo ili kufikia hatua hiyo na changamoto ambazo zimeelezwa na mwenyekiti wenu, kuzitaka wizara hizi mbili, Wizara ya TAMISEMI kwa pamoja na Wizara ya Afya, kukaa pamoja kupitia muundo uliopo na kupata muundo mzuri utakaoleta mafanikio kwenye shughuli hizi. Malengo ya serikali ni kupata ufanisi katika kila sekta. Kama sekta ya ustawi wa jamii inakabili changamoto nyingi, lazima tukubali kwamba pamoja na sheria tulionazo tuna matatizo. Kwa ili kuondoa tatizo ni kupitia muundo, na kama muundo huo utahitaji mabadiliko ya sheria, leteni bungeni haraka sana, na mwenyekiti wa bunge yuko hapa. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rweikiza atahakikisha mabadiliko hayo mnayohitaji ili kuboresha sekta hii ya ustawi wa jamii yanapita kwa haraka bungeni, na wabunge wako tayari kupitisha kwa lengo la kuleta ufanisi wa utendaji kwenye ustawi wa jamii hapa nchini. Ndugu washiriki, kama tunavyojua, huduma za ustawi wa jamii kwa sasa zimeendelea kutekelezwa katika maeneo makuu ya utekelezaji ambayo ni familia na watoto, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto, marekebisho ya tabia na haki za mtoto kisheria, eneo la huduma kwa wazee na watu wenye ulemavu na uimarishaji wa mifumo. Aidha, ustawi wa jamii shughuli zake zote zinatekelezwa kwa kuzingatia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971, sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, sheria ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya binadamu ya mwaka 2008, sera ya taifa ya maendeleo ya wazee ya mwaka 2003 na sera ya taifa ya huduma za maendeleo kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004. Kama mapitio haya yatahitaji kufanya mabadiliko, nayo pia mabadiliko ya kisera na nayo pia yafanyiwe mabadiliko vile vile. Ni jukumu la wizara sasa kuhakikisha kwamba mnakaa mara moja, na hasa pale ambako siku hizi tatu za semina hii zitaibua changamoto ambazo zinahitaji mabadiliko ya kisheria na kisera. Muhimu katika huduma hizi, tunataka kuirejeshea jamii yetu utu wao pale ambapo kuna dalili za kupoteza haki zao kwa kukosa huduma stahiki, kulindwa dhidi ya udhalilishwaji na kunyang'anywa haki zao kwa sababu za kijinsia, mfano nyang'anywa kwa ardhi, mali na mali nyingine na kadhalika. Ndugu washiriki, kukutana kwetu leo hapa kuwe ni mwendelezo wa kuwawezesha kutafakari na kuzitafutia ufumbuzi changamoto za kijamii, hususani mwingiliano wa tamaduni zinazotokana na maendeleo makubwa katika sekta ya mawasiliano hivi sasa, sekta ya habari, kama vile matumizi ya mitandao ya simu ambayo pia yameleta mabadiliko makubwa ya tamaduni zetu kwenye jamii yetu. Changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya, ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, na changamoto ya uwepo wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Lakini vile vile simamieni uendelezaji wa makundi yenye mahitaji maalum na ondoeni kabisa mila potofu na dhana mbaya ya makundi ya watu wenye ulemavu na ngozi, wanawake, wazee na familia maskini katika jamii zetu. Na kama ambavyo nimetoa maelekezo hayo, natambua sehemu ya kundi ambalo mnalihudumia ni wale wenye mahitaji maalum, walemavu, ambao wako ofisi ya Waziri Mkuu na ina naibu waziri vile vile. Pale ambako mtaona pia sekta hiyo inahitaji pia kufanyia marekebisho, mtaungana na waziri wa nchi au naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu kufanya marekebisho hayo ili tufikie hatima nzuri. Ndugu washiriki, nimepokea risala yenu iliyoainisha mafanikio yaliyofikiwa na serikali yetu. Changamoto na mapendekezo mbalimbali yametolewa. Ninapenda kuyatolea ufafanuzi yale ambayo yamekuja hapa kwa haraka na mwenyekiti.
Moja, serikali inatambua uwepo wa uhaba mkubwa wa maafisa ustawi wa jamii katika ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa. Idadi tulionayo ya maafisa ustawi wa jamii kwenye mamlaka ya serikali za mitaa hasa wilayani haitoshi kwa sababu ya eneo kubwa linalohitaji kuhudumiwa. Nitumie nafasi hii sasa kuzielekeza halmashauri zote nchini kuendelea kuainisha mahitaji sambamba na kuomba kibali cha ajira za watumishi wa kada ya ustawi wa jamii. Aidha, viongozi na watendaji wa halmashauri, hakikisheni mnatenga bajeti ya kuajiri watumishi wa kada hii ili kuwezesha halmashauri zetu kuimarisha utoaji wa huduma za ustawi wa jamii katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini mbili, nimepokea swala la mazingira duni ya kufanyia kazi kwa maafisa ustawi wa jamii nchini. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI uko hapa. Nitoe wito kwa halmashauri zako zote kupitia mipango na bajeti zao, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye bajeti, kuanza kutenga bajeti kwa ajili ya kukarabati au kujenga ofisi za ustawi wa jamii kwa kuzingatia vigezo vitakavyoainishwa. Na kwa kuwa sasa ujenzi wetu kwenye halmashauri tunatumia gharama ndogo kwa mfumo wa force account, wala hatuhitaji mabilioni ya kutosha ili kujenga ofisi za maafisa ustawi wa jamii. Na pale ambako kumejengwa majengo ya halmashauri, kutengwe ofisi maalum ya idara ya ustawi wa jamii ili wafanye kazi yao. Aidha, wizara yenye dhamana na huduma ya ustawi wa jamii iandae mwongozo wa majengo ya ofisi kwa viwango vitakavyozingatia utu, faragha na sehemu za kutunzia nyaraka mbalimbali za wateja wetu. Kwa hiyo ni muhimu jambo hilo likazingatiwa. Lakini pia sambamba na hili, kwa kuwa tuna watumishi wetu wanafanya kazi katika mazingira duni, na kama ambavyo alisema mwakilishi wetu, ni vyema serikali tukajipanga vizuri kuhakikisha kwamba sekta hii na watumishi hawa wanaandaliwa vifaa vya usafiri kwenye halmashauri zao. Tatu, kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya tano imefanya mabadiliko makubwa katika sekta ya huduma za ustawi wa jamii kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha uratibu wa huduma za ustawi wa jamii katika ofisi ya Rais TAMISEMI pale makao makuu. Na kwa maana hiyo sasa afisa ustawi wa jamii wa mkoa unaweza kuzungumza na mkurugenzi wa ustawi wa jamii moja kwa moja TAMISEMI wizarani, ukimweleza yaliyoko kwenye halmashauri yako. Na kwa hiyo mabadiliko hayo yamewekwa kwa lengo la kurahisisha utendaji, kurahisisha mawasiliano kati ya wizara, mkoa mpaka halmashauri. Lakini pia tumeanzisha kitengo cha uratibu wa makundi ya watu wenye ulemavu ambacho kipo ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ina katibu mkuu anayeshughulikia walemavu, ina naibu waziri anayeshughulikia walemavu. Pia tumeimarisha maeneo hayo. Endapo afisa ustawi wa jamii ngazi ya mkoa una jambo linalohusu wale unaowahudumia wenye mahitaji maalum, walemavu, unayo fursa kuwasiliana moja kwa moja na wasaidizi wa ofisi ya Waziri Mkuu ili kumpata katibu mkuu uweze kumwambia kila ambacho unakiona moja kwa moja. Na tumempa maelekezo maalum naibu waziri anapopita kwenye maeneo yetu, miongoni mwa maafisa ambao anataka kukutana nao ni maafisa ustawi wa jamii wa ngazi ya mikoa, ili kuweza kuandamana kwenda kwenye wilaya na kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo mwe tayari kumpokea naibu waziri wetu anapokuja kwenu, na muelezeni matatizo yote mnayohitaji yafanyiwe kazi na serikali kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu. Lakini pia tumetunga sheria ya fedha ya mwaka 2018 ambayo pia inasaidia serikali za mitaa, na imeweka sheria ya matumizi ya asilimia 2 kwa ajili ya wenye mahitaji maalum. Hizi zinapatikana kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ambako ni halmashauri. Kwa kuwa fedha hii inawahusu wale ambao mnawatumikia, mnawahudumia, simamieni fedha hiyo kuwa inatoka kwenda kwa walemavu. Ingizeni taratibu hizo, hakikisheni kwamba fedha ile inatoka. Awali fedha hii ilikuwa inatoka kwa mapenzi tu ya mkurugenzi, kwa mapenzi tu ya madiwani, lakini sasa sio mapenzi, ni sheria. Kila mapato ya ndani yaliyotengwa 10% kwa ajili ya wanawake, vijana, lakini pia kuna kipengele cha walemavu ambacho nyie ndio mnashughulika zaidi. Kwa hiyo hakikisheni fedha hizi mnazihitaji na kuratibu na hata utoaji wake mnashirikiana na idara ya uhasibu, idara ya mweka hazina kuhakikisha kwamba watu wenu wanapata fursa ya kusimamia fedha hizi zinawafika. Kama ni mkopo, basi mkopo huo uweze kutoka. Mheshimiwa Waziri, jana tukiwa kwenye briefing, mmoja wa bunge alilalamikia jambo hili kwamba fedha hii kule halmashauri inatoka kwa masharti kwamba anayekopa, anayeomba kukopa ni lazima aweke deposit ya 10% ya mahitaji yake. Jambo hilo halipo. Anayekopa anakwenda kueleza kwamba anahitaji kwa ajili ya mradi wake, na nyie mna uwezo wa kuutambua mradi huo kama kweli ni mradi endelevu, na fedha hiyo atapewa bila masharti hayo ya kwamba yeye lazima aweke deposit. Mlemavu deposit anaipata wapi? Mtu ambaye ana mahitaji maalum asiyekuwa na uwezo, unapomwambia deposit aweke fedha kwanza ili apate fedha hizo za kwanza anazitoa wapi? Na sheria haijasema hivyo. Maafisa ustawi wa jamii, simamieni kwa watu wetu wale walemavu wanapata fedha hizo bila masharti ya deposit. Na leo hii nimefarijika sana kusikia kwamba jiji la Dodoma limeanza kutoa fedha kwa walemavu. Na nikiwa nazunguka kwenye mabanda yetu nimekuta kikundi cha wajasiriamali walemavu ambao wameamua kutengeneza baskeli zinazowasaidia wenye mahitaji maalum ya usafiri huo wa baskeli. Lakini hawa wameenda advanced zaidi, badala tu kuwa anaweza kupedo, wao wameweka na mota, kwa anawasha injini, anatembea akiwa ametulia kwenye kiti. Tuwapongeze kwa kweli. Sasa inatamanisha na wewe pia ukirudi kwenye eneo lako, watafute, wasaidie kuunda vikundi. Nenda kwenye halmashauri. Kwa kota inakuwa mzuri zaidi kwa sababu fedha inakuwa nyingi kidogo, au nusu mwaka inakuwa nyingi kidogo, unaweza kuwapa mtaji wa kutosha. Kwa mfano ule baskeli moja anauza kwa shilingi 1,800,000. Ukimpa 800,000 anaweza kutafuta material zote. Akishatengeneza anatengeneza faida ya 100% tena. Kwa hiyo ukitoa mkopo wa 1,000,000 anaweza kununua material. Ukimpa mkopo wa 2,000,000 anaweza kufanya kazi yake vizuri zaidi. Kama ni kikundi kina watu 4 5, ukiwapa 5,000,000 wanafanya kazi mzuri zaidi. Kwa hiyo nawasihi tena mwende mkasimamie, na zitatoka bila masharti, na ni sheria lazima zitoke, sio kwa mapenzi ya mkurugenzi wala baraza madiwani. Lakini la tano ambalo mwenyekiti amelieleza hapa ni ile changamoto ambayo inawafanya nyie msiweze kuhudhuria baadhi ya vikao muhimu vya kusema, ikiwemo na RMT kule mkoani, Regional Management Team, lakini huku chini ni kwenye ile Council Management Team, kwamba nyie mpati fursa, badala yake anaingia DMO kwenye ngazi ya halmashauri, RMO kwenye ngazi ya mkoa, na yeye mara nyingi anazungumzia upatikanaji wa dawa, dawa tiba. Hata mimi sijashuhudia, mimi nimekuwa naibu waziri wa TAMISEMI, lakini nimefanya kazi kama mkuu wa wilaya kwenye halmashauri, sijawahi kusikia DMO akizungumzia mambo ya ustawi wa jamii hata siku moja.
Ukimkaribisha DMO anakuambia zahanati ziko 10, vituo vya afya 5, mahitaji 7, dawa hazitoshi. Basi ameishia tu hapo, ameshamaliza kazi. Kumbe alitakiwa afanye hili ambalo alifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuagiza lichukue hili mkaangalie uwezekano wa ustawi wa jamii kuingia kwenye CMT na RMT. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila mpango tunaoweka unaleta mafanikio. Kitendo cha kuwaweka na kuwasomesha maafisa maendeleo ya jamii, malengo yetu ni kwamba sekta hii ya maendeleo ya jamii, huduma za jamii, ustawi wa jamii zilete mafanikio makubwa. Na kwa hiyo lazima tuwahudumie, lazima tusikie changamoto zao, na lazima tuhakikishe changamoto hizo tunazitatua. Kama ambavyo nimeelekeza awali, kaeni mpitie. Kama ni sheria ndio inawakwaza, badilisha sheria. Iwe ni kisera, badilisha. Nataka tuende nao wafanye kazi yao, na tunaona utendaji wao, lakini wanafanya kazi katika mazingira magumu, na sasa ni wakati mzuri wa kubadilisha mwelekeo huo. Serikali inatamani kuona jitihada zote hizi zinazofanywa na watendaji wetu serikalini kwenye kitengo hiki cha huduma za ustawi wa jamii zinalenga kuleta mafanikio na ufanisi mkubwa, lakini kuimarisha na kuboresha huduma zinazotolewa kwa ajili ya wananchi wetu. Ndugu washiriki, serikali imezindua mfumo jumuishi wa usimamizi wa mashauri ya watoto walio katika mazingira hatarishi. Imeanzisha rejista ya vijiji na mitaa kwa ajili ya kukusanya takwimu za watoto walio katika mazingira hatarishi, lakini pia na kaya zao, ili kurahisisha usimamizi na uratibu wa utoaji huduma. Lengo hapa ni kuwaendeleza kielimu, kuwapa huduma za tiba na lishe, huduma za kisaikolojia na kuziwezesha kiuchumi familia za watoto hao. Lakini kubwa zaidi, lazima tuwatambue waliko wapi, wanafanya nini. Na nataka nionyeshe faraja yangu kwamba nilipopita kwenye mabanda nimekuta banda moja lenye taasisi mbili zinazofanya kazi hii kwa kuiunga mkono serikali. Inafanya kazi ya kutembea vijijini, inafanya kazi ya kuwatambua watoto wenye katika mazingira hatarishi, inafanya kazi ya kuweza kuwaratibu vizuri, lakini pia na kuweka takwimu. Na sasa wako kwenye halmashauri 80 na kitu, bado wanatakiwa safari ndefu kwenda kufikia halmashauri zote 183. Lakini na matumaini kwa kuwa miradi yao ni ya miaka 5, bado miaka 2, na bado wana fursa ya kuongeza muda. Na mimi nataka kusema kama taasisi zenu mkizisemea kuongeza muda inakwama, inahitaji support ya serikali, mje tuwasaidie ili mpate kuongeza muda wenu. Tunahitaji sana huduma zenu ili iweze kuunga mkono jitihada za serikali. Tunataka sana huduma zenu ziunganishe huduma hizo na kazi ambazo wanafanya maafisa ustawi wa jamii kwenye maeneo yetu. Kwa kufanya hilo sasa, maafisa wote mlioko hapa ambao mmeshafikiwa na taasisi hizi, fanyeni kazi kwa ushirikiano, fanyeni kazi kama timu moja. Pamoja na kwamba wao ni taasisi binafsi, lakini zilizoridhia kufanya kazi na serikali, na nyinyi ni watumishi wetu, nendeni mfanya kazi hiyo kwa pamoja ili tufikie hatua nzuri. Serikali pia imewatambua wazee mpaka sasa zaidi ya 1,550,622 kwa mujibu wa takwimu tulizonazo ofisini kwetu, pamoja na kuwapatia kadi za matibabu wazee 925,311, ikiwa ni 100% ya wazee waliostahili kupata kadi hizo. Hii inaonyesha kwamba bado tunataka tufanye kazi hiyo kwenye maeneo yote na kuendelea kuwatafuta wazee kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya alivyoagiza hapa kwamba tunatakiwa pia tuendelee kutoa hizo kadi na kadi zinapatikana katika halmashauri. Kwa nitoe wito kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba halmashauri zote zimewapata wazee wote wote ambao wanapaswa kuingia kwenye kategori hii ili waweze kupata huduma. Aidha, wazee waliotambuliwa ni ongezeko la mara 5 zaidi ikilinganishwa na idadi ya wazee waliotambuliwa mwaka 2015 ambao walikuwa 300,000 tu. Ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kusimamia na kuboresha huduma hizi kwa ajili ya kwa ujumla wake. Ndugu washiriki, Pamoja na mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeyapata, ni muhimu kuendelea kuongeza nguvu na weledi wetu ili kutorudi nyuma katika kujenga msingi wa kuimarisha ustawi na makundi maalum. Hakikisheni kwamba mnazuia na kutokomeza aina zote za ukatili kwa watoto, wazee, wanawake na watu wenye ulemavu. Tumieni mbinu shirikishi ambazo zitawasaidia na zitahusisha pia jamii yenyewe na wataalamu ambao ni watoa huduma ngazi ya jamii, kwa maana ya community case workers, ambao pia watasaidia kufanya kazi pamoja na nyie. Aidha, mmeeleza hapo awali kuhusu umuhimu wa mkakati huo wa utekelezaji ambao mmeuita mkono kwa mkono, familia kwa familia, kaya kwa kaya, ukiwa na lengo la kuzuia ukatili ndani ya familia. Hivyo niwatake basi mkahakikishe kwamba mnasimamia utekelezaji wake ili kuleta matokeo yenye tija. Tuwajali, tuzuie, tuwalinde, wakue, watimize ndoto zao kupitia huduma za kuzuia ukatili ngazi ya familia. Nikiwa namaliza hotuba yangu hapa, niendelee kuwashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya TAMISEMI, kwa maamuzi yako ya kuandaa mkutano huu, na kwa kuwa mkutano huu sina uhakika mnaandaa kila miaka mingapi, lakini vyema mkawa na uwezo wa kukutana kila mwaka ili muweze kufanya tathmini. Na kwa kufanya kila mwaka zile changamoto zake, mtakuwa na fursa nyingi ya kuingiza kwenye mpango wa bajeti moja kwa moja, kuanzia kwenye halmashauri, ngazi ya mkoa na huku pia ngazi ya taifa, ili tuende kwenye bajeti hizo. Na vikao hivi vifanywe mapema iwezekanavyo, kama mlivyofanya mwaka huu 2019 kufanya mkutano huu kuwa Januari. Changamoto zenu zote zinazohitaji mabadiliko ya sheria, ongezeko la bajeti, huu ndio wakati wenu mwafaka wa kuiambia wizara iingie kwenye bajeti. Kwa kuwa mchakato wa bajeti unaanza mwezi Machi, ni vyema waziri sasa ukaagiza mkuu wa idara ya ustawi wa jamii kule halmashauri atengeneze mahitaji yake yaingie kwenye bajeti moja kwa moja ili iweze kusaidia katika kutekeleza hilo. Lakini pia niwashukuru sana washiriki wote hapa, nimaanisha maafisa wetu kutoka ngazi za mikoa, kule kwenye halmashauri zetu za wilaya, makundi maalum kama ambavyo mmeyaleta mwaka huu, vijana wetu waliohitimu VETA, vijana wetu ambao wamejitafutia, wameamua kujiingiza kwenye usanii na wanapata mafao yao. Lakini mmetuletea pia na kundi la wazee kutoka kwenye ile ndio ile kundi maalum la wazee wetu ambao pia leo hapa wameweza kuwakilisha wenzao. Ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo niwashukuru kwa ushiriki wenu. Najua mmetoka mbali nchini kote, yako matatizo mengi ya usafiri na vinginevyo, lakini mmeamua kukabiliana nayo kuja kwenye shughuli hii. Lakini pia niwashukuru sana wadau wetu, nikianza na UNICEF, lakini pia na taasisi zote za wadau ambao mko hapa mbele, mlitambulishwa kwangu na mimi nimefarijika kuwaona. Nyie tunawaita wadau wetu wa maendeleo, kwa sababu kazi yenu mnatuunga mkono kwenye maendeleo yetu. Ni jambo letu la pamoja Watanzania wote na wenye mapenzi mema kama nyie kuiunga mkono serikali katika shughuli zake za kuhakikisha kwamba tunaondoa haya makundi hatarishi kuwa kwenye makundi salama, ili tuweze kuona tathmini yetu ya maendeleo na ushirikishaji tunaofanya kwa wananchi wote nchini. Natambua mchango mkubwa kutoka kwa mashirika haya ambayo nataka kuyasema: UNICEF, USAID, UN Women, UNFPA, Johnson Pact, HelpAge International, World Vision, Save the Children pamoja na Plan International. Lakini inawezekana pengine wengine wengi wapo ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kushirikiana na serikali kuinua kiwango cha utoaji huduma za ustawi wa jamii, ikiwemo na taasisi ya Umati ambayo nimeikuta pale na wale reps. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana sana. Napenda pia kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo tayari kufanya kazi pamoja nanyi ili tuweze kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki, nirudie tena kuwaagiza maafisa ustawi wa jamii wote nchini kujielekeza katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku kwa bidii zote, weledi wote, bila kusahau uadilifu na kutojihusisha na vitendo vya rushwa, uvivu na mambo mengine yote yale ambayo yataharibu mwenendo mzima wa kuleta mafanikio. Mtambue kwamba umuhimu wenu kwa jamii yetu ni mkubwa sana. Jamii yetu ambayo haijui inaelekea wapi, nyie ndio wakombozi wake, na serikali tunawategemea sana. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais amesema, tunatambua kazi hiyo mnayoifanya katika mazingira hayo magumu mnayofanya, na mchango wenu wa kulikomboa taifa hili kupitia hao walio kwenye kazi hatarishi, hatutawaangusha kamwe. Sasa baada ya kusema haya na yale yote ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti umeyasema yako kwenye risala, na ibeba risala na kuipitia vizuri, nitatoa maelekezo kwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala yanayokwenda pamoja na ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba kero zenu zinapatiwa ufumbuzi kupitia wizara ambazo nazisimamia. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba mkutano mkuu huu wa mwaka wa utendaji kwa maafisa ustawi wa jamii katika sekretarieti za mikoa na mamlaka serikali za mitaa umefunguliwa rasmi. Asante kwa kunisikiliza.